Simame ili kwamba tupate kuomba Mungu kwa ajili ya kupandisha bendera. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu, Baba wa mbinguni, kwa neema yako ya kutujalia wakati huu ambao tunakuwa mbele za macho yako kwa mchana wa leo, Bwana Yesu Kristo. Maana tulilala kama wafu, hatukujua kwamba tunaweza tukaona siku ya leo, lakini kwa neema yako Yesu umetujalia tunakuwa hapa katika nyumba yako. Mungu, uanze pamoja nasi, bariki wale wote ambao wangali njiani ili kwamba wapate kufika hapa na sisi sote tupate kuunganishwa na wewe Bwana katika hali ya kusikiza neno lako, katika baraka zako Mungu tujalie katika mambo yote. Uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutaimba wimbo mdogo ambao utatupeleka kwenye kipindi cha kuomba msamaha mbele za Mungu, na baada ya huo wimbo tutamwalika mtumishi wa Mungu Chance ataomba kwa ajili ya msamaha. Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu nipate kuishi kwa damu, kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Yesu. Karibu kwenye maombi ya msamaha. Yesu Kristo, Yesu. Tusaidie kwa dhambi zetu.
Baba, tunakuwa mbele yako, sisi ni wanadamu ambayo tuna makosa mengi ambayo hatutambui. Ni wewe unajua makosa ambayo tunayo, tunayaleta mbele yako na kusema utusamehe Mungu, kwa sababu sisi ni wakosefu na tutaweza kushinda bila kula, lakini hatuwezi kushinda bila makosa. Kwa hiyo tunayaleta mbele yako, makosa ni mengi, tutaanza kuyataya saa hizi asubuhi mpaka itafika magharibi. Kuna yale ambayo tutaweza kuhesabu, lakini wewe unajua makosa yetu, tunayaleta katika mikononi mwako na kuangalia Yesu utusamehe sisi wakosefu katika jina lako la Yesu Kristo, amen.
Asante sana, tunaweza tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuleta shukrani zetu mbele za Mungu, labda kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Kama uko hapa unaweza kushukuru Mungu katika yale ambayo amekutendea.
Kwangu ni ushuhuda.
Umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Hakuna kwa yule ambaye anahitaji kuleta ushuhuda au shukrani mbele za Mungu, lakini Mungu anajua shukrani za kila mmoja wetu kutoka mioyoni mwetu. Mungu wetu asifiwe sana. Kama kunakuwa mgeni ambaye labda ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi, anaweza kusimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Kama kunakuwa mgeni, nadhani hakuna, sisi sote ni watoto wa nyumbani. Kwa hiyo hatuna budi ya kusema kwamba muwe huru kwa siku ya leo na Mungu atubariki sana. Kwa ajili ya kuchunga muda wetu, mara moja tutakwenda kusikiliza nyimbo za waimbaji. Nyimbo za waimbaji, tunakaribisha waimbaji wetu kutuletea nyimbo mbili kwa mpigo, na wataunganisha kwa sifa na maabudu bila kupoteza muda. Karibu sana.
Mpendwa katika kuabudu Mungu, Abudu magharibi ya leo. Pokea sifa zenye kutoka ndani ya vinywa vya watoto wako, pokea sifa zenye kutoka ndani ya vinywa vya watoto wako. Acha uinuliwe, uhimidiwe magharibi ya leo, utukuzwe, maana unastahili kama na wa vita. Sifa na shukurani zikurudilie magharibi ya leo. Unatosha Bwana, unaenea. Tunacho programu zinazofuatia ndani ya mikono yako, ukaendelee kuwa pamoja nasi kimbilio. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Shangilia, shangilia uwepo wa Mungu mahali hapa ulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anastahili sifa kutoka katika mioyo yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuleta mara nyingine ukaribisho kwa wale ambao wameingia nyuma, maana tulikuwa tumekwisha kupitisha kipindi cha kukaribisha, lakini tunaona kwamba tunakuwa na wageni ambao sio wachache. Labda ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi kwa mchana wa leo, unaweza ukasimama ili kwamba tuweze kukukaribisha. Utasimama na amen. Labda kila mmoja wetu atajieleza kwa majina yake na mahali ambapo ametokea. Karibu sana.
Hallelujah. By the names of Ariga Franco. I'm from Borås near Göteborg. I'm very blessed to be here. Thank you.
Bwana asifiwe. Majina ni Joseph Vumilia. Naishi hapa Bro, Upplands-Bro, na ni njo kaka ya Sara. Na leo nipenda nikuwe na nyie hapa.
Haleluya. Sema amena. Majina yangu wananiita Marina Nyandikiryayo. Naikara Bosta. Ndiye mie Mama Sara. Na huyu ni kijana wangu Joseph. Leo Mungu amefurahi tukutanie na nyie hapa siku ya leo. Mungu awabariki.
Asante sana. Sijui kama kaka yule kule nyuma, sijui kama ni mgeni au kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasimama vile vile ili kwamba tuweze kukukaribisha. Okay, sio mara yake ya kwanza, ni kusema amekuwa pamoja nasi kwa muda ulio mchache kidogo. Kwa hiyo tutakwenda kuleta ukaribisho kwa wageni wetu ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Tunayo furaha sana kuwa pamoja na wageni, maana ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda kuhesabu 1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tuwasalimu 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani. Tunasema karibu sana na jambo kwenu, Mungu awabariki. Kwa hiyo tutaendelea na ibada yetu na tumekwisha kupitisha kipindi cha shukrani au cha ushuhuda. Labda kama ulikuwa na shuhuda, utashuhudia kwa juma ambayo inayokuja, kwa sababu ya muda wetu unavyokimbia. Muda huu ni wakati ambao mara moja tutaingia katika kusikiza maneno ya Mungu. Na kwa hiyo bila kukawia, tunamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno kwa siku ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza inapendeza, ninaona watu wote hapa wanapendeza. Kwa hiyo mgeukie mwenye jirani yako kumwambia kwamba Mungu akubariki kwa kupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ninashukuru Mungu kwa ajili ya kuiona jamaa nzima ya Brenda. Ilikuwa muda mrefu tukiingia na Brenda mwenyewe, na leo imeneemeka kuona tuko na kaka yake, tuko pia na mama yake. Ni jambo la kupendeza. Mungu akubariki mjakazi Brenda kwa kazi kubwa ya kuwavuta na kuwaleta hawa ambao umekuja nao mahali hapa. Nina imani ya kwamba hii haitakuwa mara yao ya kwanza wao kufika na kuwa pamoja nasi hapa, bali itakuwa ndio kawaida ya kuja kila siku. Haleluya. Ninaendelea kumshukuru Mungu. Acha nimshukuru Mungu kwa makuu na maajabu anayoyatenda katika kanisa hili. Wakati miaka iliyopita kulikuwa nafasi ambayo tulikuwa tunaingia, na tulipokuwa tukiingia mahali hapo, niliwahi kufikiwa na watumishi watatu au wanne ambao waliniambia, mtumishi, tunaona wito ndani yako, tunaona Mungu anakuita, kwa nini tusianze kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, kuanza kanisa sio jambo rahisi kama jinsi ufikiriavyo, kwa sababu naweza nikaanza kwa akili zangu sitaweza. Angalia hapa tulipo, kanisa inahitaji kwanza nyumba pa kuingililia. We nyinyi hamna kazi, mimi sina kazi. Sasa tukisema tuanze kanisa, tutakuwa tunalipa ile nyumba na nini? Tuache Bwana atajitendea, Bwana atafanya. Haleluya! Ndio ilikuwa jibu yangu, na mpaka wakati wa Bwana ukafika, akafanya kiasi ya kwamba kanisa hili tuko nalo. Haleluya! Nina imani ya kwamba hapana Mkristo hata mmoja hapa ambaye tushagawahi kumfikia tukamwambia, unaona hii mwezi pesa za nyumba hazikuenea, unaweza ukatukopa hata 100 au uongeze basi sadaka. Hatujafikiaga hata mmoja hivyo. Haleluya! Na nina imani ya kwamba tutafikia kwa sababu Bwana anatenda hiyo kazi. Haleluya! Kwa sababu hiyo contract yetu na mahali hapa imekwenda kuisha. Muda si mrefu tunahitajika tutoke mahali hapa. Hivyo tuko tunatafuta sehemu ambayo tunayoweza kuwa tunaingililia kila siku. Kwa hiyo ni maombi yako, acha yawe maombi yako na yangu, ili Mungu atusaidie, atupatie nafasi ya kusema tuwe tunaingilia. Kwa hiyo kila siku unapoomba uwe unaombea hili hitaji ili tupate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mengine wa matangazo atakuja kumalizia. Siku ya leo nina ujumbe ambao Mungu amekuwa akinipa muda mrefu, na imefika siku nafuu ya kusema tupate kuugawa pamoja nanyi. Hivyo ninajua wengi sio wazuri wa kusoma, na mtumishi mhubiri akileta verse vitabu vingi wanaanzaga kulia na kusema kwamba ni semina. Kwa hiyo ninaanza kuomba radhi mbele ya wakati, kwa sababu somo la leo ili lieleweke vizuri inatubidi kusoma mingi ili tusikie zaidi kutoka ndani ya Biblia na hapana mawazo yangu. Lakini kabla hatujaingia katika somo hili, acha nikukumbushe huu wimbo ambao unasema ya kwamba dunia tutaiacha. Watu wengi wanaishi katika dunia hii wanafikiria ya kwamba wamefika, wanasahau. Kwa hiyo kuna wimbo unaosema, ayo dunia tutaiacha dunia, ayo dunia tutaiacha dunia. Oh, ayo dunia tutaiacha dunia, ayo dunia tutaiacha dunia.
Ayo dunia tutaiacha dunia, ayo dunia tutaiacha dunia.
Tunapoishi mchana na usiku, kila wakati ni vizuri kuwa unakumbuka na kutafakari na kujua kwamba ipo siku utatoweka katika dunia hii. Haleluya! Kwa sababu hiyo Bwana ameniambia kwamba nikukumbushe neno moja ambalo ni kubwa sana, ambalo ni neno ni vigumu kulikuta kila nafasi, na neno.
Ambao Mungu amenipatia leo ya kugawa pamoja na wewe ina kichwa la kusema kujenga amani. Mwambie jirani yako kujenga amani. Kujenga amani ambayo tutakao kwenda kuzungumza siku ya leo, tutazungumza kwa ajili ya kujenga amani ndani ya vitu hivi. Cha kwanza, ndani ya jamii, ndani ya marafiki, ndani ya familia, ndani ya kanisa na ndani ya kimila. Haleluya. Vitu hivi ndivyo baadhi ya vitu ambavyo nitakavyozungumzia jinsi ya kujenga amani. Haleluya.
Amen.
Amani, mara kwa mara tunaposema kujenga amani, amani hujengwa nafasi ambapo pameingia mizozo au migogoro au vita. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wakati amani inapotoweka inakuwa imeingizwa kitu kingine ambacho kiko tofauti. Na ndio kila kitu ndicho tunachokitoa tunaingiza amani. Kwa sababu hiyo, wakati watu wanapofikiria kuhusu neno migogoro, au mara nyingi hufikiria juu ya vita au magumu au vurugu. Haya ndio maneno ambayo watu wanafikiria mara mingi. Hata hivyo, migogoro katika makanisa mengi au katikati ya watu, watu wanajifanya kama vile haipo. Yaani tunaishi tunajifanya saa vile katikati ya yetu hakuna nini? Migogoro. Au Kiswahili cha migogoro ndio kinakuwa kama vile kinasumbua kidogo, eh?
Hakuna
Migogoro ni vita.
mikokotano.
Vita ni neno kubwa ya migogoro. Sawa? Vita ni neno kubwa ya nini? Ya migogoro. Migogoro inakuwa ni tuma vita utu tudogo tudogo huko, eh? Kabla haijafikia kuwa nini? Vita inaanzia kwenye nini? Migogoro. Au inaanzia kwenye mizozo. Mnaanza kwanza kuzozana. Unarusha na yeye anarusha, na wewe unarusha na yeye anarusha. Hiyo mizozo inaleta nini? Migogoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo watu, migogoro hupatikana katika ngazi zote za jamii, katika kila aina ya hali. Hivyo ni rahisi kusahau ya kwamba sisi hukubaliana na migogoro kila siku ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku ya maisha yetu tunakubaliana, tunakabiliana na migogoro ya kila aina ya ngazi tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanakabiliana na migogoro ya ndani ya nyumba yao, ndani ya familia, mke na mme. Kuna wale ambao watoto na wazazi. Kuna wale ambao marafiki kwa marafiki. Kuna wale ambao ni ndani ya kanisa. Kuna wale ambao migogoro yao ni ya kimila. Ni ya kimila tu. Migogoro yenyewe uko nayo ni hii mila na hii mila. Huyo haikuwa kabila yetu, huyo haikuwa lugha yetu, huyo haikuwa rangi yetu. Ndio migogoro tu yenyewe unayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hautasema ya kwamba hatuishi nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo migogoro huanza kwa sababu watu hawawezi kukubaliana kwa swala. Wakati mwingine kunakuwa swala zaidi ya moja. Migogoro huja kwa sababu watu hawasikilizani, hawakubaliani kwa swala. Linaweza likawa moja, mbili, au maswala matatu au manne, au yakawa mengi. Kwa hiyo migogoro ilianzia wapi? Msomaji wetu, tufungulie hiki kitabu cha Ufunuo. Hichi kitabu cha Ufunuo 12, utusomee 7 hadi 9. Ingelikuwa hapo awali walipokuwa wanaandika Biblia, ingelikuwa mimi Gilbert nilikuwa nilishahumbiwa, ningeliwaambia ya kwamba hii andiko ambayo tunatafuta kuisoma hapa waitoe hapa, waitie ndio iwe ukifungula Mwanzo 1:1 ukute hii andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafikiria hii andiko iliendaka kuikaa pa nafasi penye isingelikaa. Bali hii andiko ingilipaswa kwenda kuikaa hapa kwa kuanzia, tuanzie na hii andiko. Soma msomaji, inasemaje?
Tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12 na vesi yake ya 7.
Hadi 9.
Inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni,
Eti kule mbinguni kulikuwa vita.
Mikaeli na malaika zake walikuwa wanapigana na nani?
Wakapigana na yule joka.
Joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifupi hivyo ndio jinsi shetani alijikutaka anakuwa hapa duniani. Haleluya. Eti kule juu mbinguni, unajua Kiswahili kina ugumu, kina maneno machache machache. Wanasema juu ni mbinguni. Nikisema mbinguni ni wapi tunaonyesha huku juu, lakini Kiingereza kinakuwa vizuri. Mbinguni ambako kulikuwa hivi vita haiko mbinguni kwa Mungu. Mahali kwa Mungu ni patakatifu, hapajawahi kuingia vita. Kwa hiyo kuna hanga ambalo shetani na wamalaika wa Mungu au shetani na Mungu huwa wanakutanana hadi leo. Ile hanga, ile nafasi ya wao kukutanana ipo. Na ndio maana utakuta Ayubu alikuwa yuko na shetani yuko anatembea, wakakutanana katika lile hanga ambalo liko tofauti na kwenye Mungu anakuwa. Ni hanga ambalo linakuwaga liko katikati, ambapo Mungu anashukaka anaongea, kama ni kukutanana na shetani, kama ni vita, ndio nafasi ambapo hivi vita vilifanyikiaga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakapigana pigana, wakapigana, wakapigana, wa malaika wanapigana na shetani na ibilisi, shetani akashindwa akatupwa chini. Na alipotupwa hapa duniani, ukimaliza kusoma hapo, panakuja neno ambalo linasema ya kwamba Mungu akasema ole kwa ulimwengu, ole kwa dunia, kwa sababu vita sasa vinafanya nini? Vinaingia. Na ndio pale vita vilivyoanza, vilianzia kule mbinguni wakati shetani alipotumwa. Sasa sio jambo la kusema eti tusahau ya kwamba mizozo ipo, ya kwamba mizozo hata mbinguni iliwahi kufanyika na shetani akatumwa hapa chini. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa mizozo. Hivyo hivyo katika Yesu alipokuwa akitembea, alijua Yesu naye alijua ya kwamba hapa duniani mizozo lazima ifanye nini? Iwepo, au vita lazima viwepo. Yesu naye akasemaje? Tufungulie Luka 17:1-2. Tumsikie Yesu mwenyewe anasema nini.
Luka 17:1-2. Nasema hivi, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Yesu akawaambia wanafunzi wake eti makwazo au migogoro haina budi kutokea ndani yenu au kuja ndani yenu.
lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Yesu akaendelesha na kusema eti ole sana yule ambayo ndiyo chance cha migogoro kati ya watu, kati ya jamii, kati ya kanisa, kati ya marafiki, kati ya familia. Ole wake. Eti shuka.
Ingemfaa zaidi mtu huyo
Eti huyo mtu anayeanzisha migogoro ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya jamaa ya Wakristo, ndani ya marafiki au ndani ya makabila, ingelimufaa afanye nini?
jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake,
Eti ingelimfaa yule mtu wachukue jiwe la kusagia. Unajua zamani mkiangalia filme ya Samson ndio mtajua jamani walikuwa na kijiwe cha kabambi, ndio walikuwa wanasaga mahindi. Yaani akisukuma lile jiwe hivi, mahindi inasagika inabakia nini? Bunga. Au kwa lugha ya kisasa tuchukue, unaona kile kama unaenda kusagisha kuna kuaga kile kimule, kile kenye kinatembezaka ile nani? Ile mnyororo, eh? Si mnakiona? Sasa Biblia inasema ni mzuri wachukue kile kimashine wafunge na kamba humu mshingo yako, alafu wafanye nini?
akatupwe baharini,
Alafu wakichukue kile na wewe wakatupe mumai.
kuliko kukosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Amen.
Haleluya. Eti ni vizuri wachukue kile wakufunge kamba wakakutupe mubahari, wewe ambaye ni mwanzilishi wa migogoro ndani ya jamii, ndani ya kanisa, ndani ya familia, Ndani ya marafiki. Eti Yesu anakuambia ile ni vizuri wafanye vile kuliko we kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa wewe unajua kuogelea, ufikirie uende tupa lile lijiwe, ulibulule mule mwa kuogelea. Haleluya. Haiko jambo rahisi. Tunaenda kuona mizozo hiyo hiyo. Tusome Yakobo 4:1-4. Eti mizozo ndani yenu mwanzilishi. Hii ndio nafasi, ndio pigo nzuri. Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba haina budi kutokea mizozo itatokea, lakini yule mwanzilishi ana hukumu yake. Ningiliomba kila mtoto wa kanisa la Neema, mizozo inapotokea usiwe mwanzilishi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mizozo inapotokea usiwe mwanzilishi. Yakobo 4:1-4. Hapana wewe wa Biblia.
Yakobo 4 mstari wa kwanza inasema hivi: vita vyatoka wapi?
Inasemaje? Eti vita vinatoka wapi?
Na mapigano yaliyopo kati yenu yatoka wapi?
Hii mapigano ambayo kila siku fulani na fulani hawasemeshanaki, fulani na fulani tena wamebebana kukoti, fulani na fulani, inatoka wapi?
Si humu katika tamaa zenu
Eti je, sio tu katika hii mioyo yenu yenye kutamani,
zifanyazo vita katika viungo vyenu?
ambao kwanza mnapotamani inafanya vita katika viungo vyenu. Mwili yenu kwanza yenyewe inakuwa iko katika vita. Niende nisiende, nikazini nisikazini, nikaibe nisiibe, nifanye hili jambo we mwenyewe kwanza unavyo vita.
Mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani hamna kitu,
mwaua na kuona wivu,
mwaua na kuona wivu,
wala hamwezi kupata.
wala mwezi kupata.
Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Eti vita vinatoka wapi? Chanzo cha vita ndani ya mwanadamu, Yesu anasema ya kwamba ni kwa ajili ya tamaa. Tamaa zetu zinatufanya tuwe na vita. Mwanadada akapata mchumba wake, unatamani mchumba wake, unapenda uviharibishe ili umchukue. Matokeo yake unamkosa na yeye anamkosa, mnaomba vibaya. Kuliko kusema uombe ya kwamba Mungu ulishambariki wake, nibariki basi na mimi wa kwangu. Haleluya! Ndio maana anatuambia tunaomba nini? Vibaya. Mtu alishajenga duka yake, hauyue halianzia wapi. Abusiku tu munaenda kumwingilia, munabomoa vyote, munachukua mali yake yote, munafanya nini? Munabeba. Tamaa. Kule kwenye umeibeba, unaenda uzisha kitu, alikuwa anauzisha venti, wewe unauzisha vyote mwa hiyo hiyo venti. Pesa baada ya siku mbili, siku tatu zinaisha. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tamaa. Eti tupatie mfano hapa Bulaya. Tupatie mfano hapa Bulaya. Haleluya. Itakuja huko mbele. Kwa hiyo tamaa ndio inasababisha sisi tunakuwa na mizozo. Dada asiimbe mzuri hapa, anajiona acha na mie niende nimuonyeshe kama niko na sauti ya kuimba mzuri. Matokeo yake na weye na yeye mwenyewe aliimba, kunakosekana va kuimba, tunaanza imba mie hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli. Acha tu tunasema ukweli, si ndio hivyo? Kwa hiyo tamaa, wakati ulipoanza kuimba umemuuliza Mungu? Ndio pale ya kwamba tuombe vizuri. Ulimuuliza Mungu, ulitamani tu ya kwamba wale waliimba vizuri, ukapenda na uanze kuimba. Matokeo yake ya kwamba imekushinda. Sijasema imekushinda. Siko nasema nini, niko napeleka mfano. Sijasema imewashinda. Ninachotafuta kuelewesha ili muelewe ya kwamba tamaa. Lakini ikiwa ya kwamba kile kitu umekianza na Mungu, ni vigumu kushindwa. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha migogoro. Chanzo cha migogoro tunaambiliwa inatoka kwenye tamaa yetu. Tunatamani vitu vingi. Zaburi 1:1 anatuambiaje?
Nani mwenyewe anaweza akanikumbukia Zaburi 1:1? Tulikuwa tunaisoma wakati tungali watoto kwa masomo. Mwenyewe anaweza kuisema yote ni nani? Haleluya. Tulishaka kusahau kukariri. Tutamuomba Rurangira afanye tena kazi aturudishe sie wote kule ku Sunday school. Haleluya. Zaburi 1:1 inasemaje?
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Inasema eti heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya watu wasio na haki.
wala kusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha mizozoro, chanzo cha migogoro, eti kuketi au kusimama katika shauri la wasio haki. Watu wengi tunakuwa na muda wa kwenda katika vikao vya watu wasiokuwa na haki, vya kukuta katika mazungumzo ya watu wasiokuwa na haki, kuliko kukimbilia pa nafasi ambapo utapata haki. Haleluya. Nilipokuwa Malawi, nilikuwa na mtumishi ambaye nilikuwa ninamforme. Sasa wakati nilipokuwa ninamtengeneza na kumwandaa mtumishi ambao kwa sasa yuko Marekani, alikuwa anapenda marafiki zake. Angalia marafiki zake. Alikuwa marafiki zake wa karibu sana walikuwa ni watoto wadogo, mabinti, tu vijana. Sasa namwambia mtumishi wa Mungu, hivi weye na haba venye ukose urafikiane na mie, urafikiane na baapotre na wale venye unaona watakusaidia kiroho, wewe unaenda kushirikiana, unaenda kuikaa katika baraza na ushauri wa kushauriana na hao vijana au watoto watakushauria nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo jinsi watumishi wengi walivyo. Watumishi wengi masiku ya leo wanapenda kushirikiana na wale wenyewe watawatapa watapa, hata mwambia makosa yake, hata mwambia udhaifu wake. Angalia unaoshirikiana na wao watakushauria nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Marafiki zako ambao unazungukana na wao wanakushauria nini? Au wana uwezo wa kukushauria nini? Kwa sababu ya kukimbilia kwa watu ambao hawana na uwezo wa kutusaidia, ndio uko nakuta unaenda kwa fulani, unaongea naye, vitu vyako vyote vinakuwa nje, kesho vita vinafanya nini? Vinatoka ndani yenu. Ndio jinsi vilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anza jikagua, anza jiangalia, ni watu wa aina gani unaowasogeza. Wengine wanakataaga kunisogeza juu anajua nitawaambia ukweli. Ni bora unisogeze nikwambie ukweli kuliko kusema usogeze yule atakaye kupaka mafuta. Haleluya. Atakupaka mafuta, mwisho wa siku hakuna utakachofaidika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri unisogeze kwa sababu hatutakuwa na muda wa kuteta watu. Lakini itakuwa vigumu, lazima umsogeze yule ambao utakutanana naye, ambao mkisha kutanana utasikia hakuna chipya. Unaona, niliona Gilbert alipita hivi akaenda hivi, alienda wapi? So muulize Gilbert, nilikuona sehemu fulani, ulikuwa unaenda wapi? Atakwambia nilikuwa naenda kufoshek Nkasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sio yawezekana kule alikokuwa anaenda kule ni kwa mama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusimama katika njia ya wakosaji au kwenye baraza la watu wenye mizaa. Mimi ukikuwa mtu mwenye mizaa na kuaga wa kwanza kukimbia. Hautajuaka tu, utaniona tu nimekutoka. Ukiwa mtu mwenye mizaa, nitashirikiana na wewe kwa umbali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu kama mnakuaga mnazoeana na sana, mnakuaga na mizaa. Mizaa yani mnakuaga watu wenye kutania tania. Unakuta mtakuwa watu wenye mtaishi maisha ya kusema na wewe huyu akikutania hii kidogo tu umesirika. Haleluya. Ndio maisha yenyewe mtafanya nini? Mtaishi. Hii kidogo tu umesirika.
Niliwaza nilikuwa huyu naye anakwambia niliwaza nilikuwa nakutania, kumbe ulinichukulia nini serious. Haleluya. Ndio maana Zaburi anatuambia tusipolikuwa watu wenye kuketi katika baraza za watu wenye mizaha. Kimbia. Hivi ambavyo tumesoma hapa au ambavyo tumesikia hapa ndio vyanzo mu pluriel, mu plural, muwingi, vyanzo vya migogoro. Twende tuone matokeo ya migogoro. Bwana Yesu asifiwe. Migogoro inapokuja ndani ya jamii ina matokeo yake, na nina imani ya kwamba nyote mtakubaliana nami ya kwamba baadhi ya hivi vitu ambavyo nimeandika hapa ni moja wa matokeo ya migogoro ndani ya watu. Cha kwanza, mapambano. Tutaoneshana sasa. Taonyesha kama mimi najua mingi kumzidi. Tamuonyesha kama mimi nilichaguliwa mbele ya weke. Tamuonyesha kama mimi ndio baba yake na yeye ni mtoto. Nitamuonyesha kama na mimi mtoto hapa nilishafika Bulaya. Unaanza kupambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kupambana. Baada ya hapo kuna kutokukubali kwamba wamefanya kosa au umefanya kosa. Wakati mizozo, migogoro inapotokea, kila mmoja anajiona kuwa yeye yuko nani? Sahihi. Hajafanya kosa. Hiyo ni tabia na matokeo ya mizozo inapokuwa ndani ya watu. Kuna vitisho. Kuna vitisho ya. Na kama ni maombi, wengine wanaendaka mpaka na maombi. Nasema Mungu, muonyeshe kama mimi niko mtumishi wako, wala utachubuka mpaka na magoti. Haleluya. Muonyeshe kama mimi na kuaga nakosa kula siku tatu siku nne, muonyeshe. Mungu wetu haiko hapa juu ya kumuonyesha, kwa sababu alisema muombee adui yako aishi siku mingi, ili unapobarikiwa afanye nini? Ajionee kwa macho. Sasa unapomwambia Mungu muonyeshe, haiko wewe wa kumforce Mungu amuonyeshe. Mungu kama anataka kumuonyesha yule mtu atafanya nini? Atamuonyesha, kwa sababu Mungu alisema kisasi sio chenu, bali kisasi ni cha mimi nani? Bwana. Yeye Bwana ndio wa kurudisha kisasi. Lakini wewe ni kusema tu amina. Haleluya. Kwa hiyo vitisho vinakuwa vingi. Na mimi niliwayaga kutokea hii jambo iliwayaga kunitokea siku moja nilipokuwa kambini, nilikuwa nakosa choo wese. Sasa nikasema hapa, na wanajua huko mkambi huko, mimi nilikuwa mkartie yenyewe ndio kartie ya babosi mule mkambi. Sasa zile kartie za babosi mnajua busehemu kuna kuaga vudogo vudogo. Unaona? Sasa nikasema hapa jirani yangu hapa katikati hapa kumpaka, acha nichimbule nini? Choo. Nikachimbula 3 metre. Kisha kumaliza kuchimbula 3 metre nikaingia mafungo ya siku tatu. Nilipoingia mafungo ya siku tatu, nilipomaliza na tamaliza leo jioni, nikakuja pale kwa nyumba, nikakuya kuta jirani yangu alikuwa anaikala muvile, hakukuwa mkambi. Nikakuta kikaratasi banasema kwamba mwenye hii nyumba kama hakuonekana kwa kufika kesho, kama hataonekana kwa kufika kesho, hii nyumba tutaipana kwa mtu mwingine anaiomba. Mie nikampigia simu nikamwambia bwana, bamebandika karatasi nyumba banatafa nini? Banataichukua huko. Na mie ninamaliza mafungo kesho. Yeye anakuya hiyo kesho kwa kukuta kufika kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ya kumalizana na choo yangu ifunikwe, hatua ya pili ilikuwa kwa nini? Ya kutengeneza sasa nyumba yake. Mpaka nikaanza kujilaumu, nikaomba nikamwambia kama mie ndio niko mafungo utaona. Hakuna chenye aliona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa vitisho, moyo unaumia, tunaanza fanya nini? Watu wanaanza tishiana. Kwa hiyo kuna maandamano pia inapokuwa kwenye hatua ya kanisa, unakuta hii kundi linaanza kuandamana na ile kundi lingine, yani kunakuwa uundaji wa makundi ndani ya kanisa, kunakuwa uundaji wa makundi ndani ya jamii, kunakuwa uundaji wa makundi ndani ya familia. Unakuta hawa wadogo wawili ndio wanaelewana na mama yao, baba naye na wengine watoto wawili wanaelewana. Jamani, hivi vitu vyenyewe niko nasema sijui kama mko mnavielewa.
Biko vinaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunakuwa vitu kama na hivyo. Kunakuja pia uhasama wa watu kuamini kwamba maono yao ndio ya haki na ukweli. Si ndio tuko mnjia sahihi, si ndio tuko mwaki. Mie ndio niliongea na Mungu jana. Iliwahiaka kutokea wakati moja, huku ndio kulikuja wito wangu. Nilikuwa niko mkanisa, lakini mkanisa nilikuwa na kazi ya kwenda na kuongoa mihindi. Watu wakishapokea ndio naenda kukongoa mihindi. Sasa kukatokea jambo fulani ambalo huu upande ukawa na manabii, huu mwingine upande ukawa na manabii. Hawa manabii wa huko wakasema Mungu amewaambia kwamba atapiga ili kundi. Ili kundi huku Mungu akawa anawaambia ya kwamba hii ni kazi yake ameichagula. Kwa hiyo hata mwanadamu asimame, hakuna siku ambao ufunguo hii kanisa, hii chumba cha maombi, ilikuwa chumba cha maombi hapo, kitafungiwa kwa. Ikasababisha watu wakatoka. Kiajabu ili kundi likaenda, ili kundi lingine nalo likaenda, nikabakia mie peke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa walijiona kuwa sahihi na hao walijiona kuwa sahihi. Namshukuru Mungu kwa sababu wote makundi yote, haya makundi yote wako Bulaya, haya makundi mengine yote yako Bulaya, na mimi mwenyewe nilibakia mimi peke niko wapi? Niko Bulaya. Mungu alitubariki sisi sote, lakini ninachotafuta kusema ni kwamba hawa walienda kuzimika. Hawa ambao Mungu alikuwa anasema kwamba atapiga hawa walienda zimika. Hivyo hivyo iliwahi kutokea kwenye kanisa hili la Grace Church. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao walijiona wakaona kwamba wao ndio wako sahihi, wakaenda. Na mtumishi wa Mungu Saifili akabakia mwenyewe. Leo kanisa hii ambayo inasimama, Grace Church pamoja na kanisa la Neema, na kuna mengine ambayo yako yanakuja kusimama muda si mrefu. Kwa hiyo kunakuwa la mwisho, kunakuwa vurugo, kunakuwa upinzani, kunakuwa kukemeana, kunakuwa uadui, na mwisho kunakuwa kupotezeana au kutengana. Hayo ndiyo matokeo ya migogoro au mizozo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa sisi twende kuangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukatatua hii migogoro ili vitisho visiwepo ndani ya watu, ili watu msifike kwa kuanza kutishiana, ili watu msifike kwa kusema mwanze kupambana, ili watu unaona kuna vita vingine ambayo unakuta mwanamke na mwanamke mwingine kenye banafia tu ni kuonyeshana mwenyewe iko na manguo ya mzuri na mwenyewe manguo inampendezaka. Si ndio hivyo? Amwe vionaka, amwe visikiaka. Yaani ewo kenyewe anashindishiaka ni kuona kati ya yule yeye na mie mwenyewe iko na tai ya mzuri, mwenyewe nguo inamshikaka. Hivyo tu ndio vita yao yenyewe na fulani abasikilizanaki. Anajionaka sasa vile ndo anayua kuvaa. Anajionaka hiyo tu. Ili hivyo visikuwepo, Biblia inatuambia aje? Msomaji wa Mungu tufungulie. Ili kutatua mgogoro au mizozo kati ya watu, jambo la kwanza ambalo linahitajika ni mtu pekee kukubali kosa kwa ajili ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kwanza awe rahisi wa kukubali kosa. Ndio shida mwa hii dunia, mtu kukubali kosa. Mpaka nilikuwa najiuliza, hii nayo ni neema ya kusema tuanze kuiombea kwa Mungu ili Bwana ashushe neema ya kusema watu wao wanakubali kosa. Kukubali kosa haikubalikana kosa. Mwanaume utamkuta wamemshika yuko uchi. Ulikuwa unafanya nini? Mie ndio nikingaliki naingia hivi. Ukingaliki unaingia. Haleluya. Kukubali nini? Kosa. Sio kila mtu ambaye anakubaliaka kosa, hata mnyumba. Na nadhani ni jambo ambalo alikuanzaka leo, lilianzaka tangu wapi? Zamani. Juu kama huyu hao watu wawili, mmoja angelijishaka na kukubali kosa, ninadhani hivi vingine vyote visingilikuwepo. Ehe, Adamu uko wapi? Umefanya nini? Bwana, Mke wangu amenilisha tunda nami nimekula, naomba unisamee. Ilikuwa simple tu. Si ndio hivyo eti? Ilikuwa simple. Bwana, mie nimejificha, mke wangu amefanya nini? Ameniletea tunda ulilonikataza kula, mie nimekula, naomba unisamee. Lakini sikia Adamu alilolisema. Bwana, uko wapi Adamu? Eti Mungu, mwanamke uliyenipa amefanya nini? Maana ya nne, Mungu kumpatia mwanamke alifanya kosa. Kuya kumuuliza mwanamke naye, na wewe vimekuwaje? Huyu mwenyewe ulituma kutoka huko mbinguni kumshusha hapa chini. Haleluya. Kukubali nini? Kosa. Ni mojawapo wa shida ndani ya Wakristo, ni mojawapo wa shida ndani ya jamaa, ni mojawapo wa shida ndani ya watoto, ni mojawapo wa shida, ni mojawapo wa tatizo kubwa. Kwa hiyo Mungu akuneemeshe na tuneemeshe kuwa watu wenye kukubali kosa. Kwa watu wengine wanakatala kosa na unaona we na yeye Mungu ulikuwa uko unamwangalia hivi jinsi iko naifanya. Anamaliza anamwambia tena umefanya. Hapana, haiko mie. Na mie ninakuona. Haleluya. Kwa hiyo kuna kuja jambo lingine ambalo tunaliona la kutatua migogoro. Tusome katika Mathayo 18, 15 hadi 17.
Mathayo 15,
18, 15 hadi 17. Inasemaje?
18, 15. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndugu yako akikosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu.
Haleluya. Mathayo anatuambia kwamba ikitokea ya kwamba ndani yenu mizozo imetokea ndani ya ndugu na ndugu, ndani ya Mkristo na Mkristo, ndani ya jamaa na jamaa, ndani ya marafiki, eti wewe piga hatua. Huyu anayeambiliwa apige hatua sio mpagani. Anayeambiliwa apige hatua ni Mkristo ambaye anaona ya kwamba kuna jambo ambalo linatafuta kutokea ambalo linaweza kumfanya yeye kuwa mbali na mwenzio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo unaona ili jambo usipolifanyizia kazi litakutenga mbali, unaambiliwa upige hatua. Hatua unayoambiliwa kuipiga ni hatua ya wewe mwenyewe unyanguke, utoke kwako, safari migulu, uende mpaka kwa yule mtu umuone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu tunaijua hii, lakini watu hatuifanyi hivyo. Watu hatufanyi hivyo. Biblia inatuambia wewe mwenyewe upige hatua, ukutanane na yule mtu. Au amekukosea kiasi gani, huwa umemkosea kiasi gani, piga hatua. Ukienda tu kumuona, ukifika tu kumlango yake, kuna neema fulani ambayo itaingia na kila kitu kitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umeenda kumuona imeshindikana, ufanye nini? Shuka.
Akikusikia, umempata nduguye.
Akikusikia basi undugu umerudia tena, mnakuwa wandugu. Shuka.
La kama hasikii,
Eti kama yule ndugu yako hakusikii,
chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
eti tafuta basi hata mtu mmoja au wawili, uende tena kwake. Uende tena wapi? Hapana, eti nilienda iko jana, jinsi alinifukuza, basi na mimi kwake sitakanyagaka iko tena. Na unajiita Mkristo. Haiko ndio utaratibu ambao Mungu au Biblia imetupa. Biblia inatuambia akikataa kwa mara ya kwanza, chukua mmoja au wawili mwende nao. Mkishaenda nao vikikua, kama hakubali tena unafanyaje?
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Ili kwa mashahidi wa wawili au watatu kila neno lithibitike. Hapa sasa ndio penye migogoro ndani ya makanisa na ndani ya familia tunakuwa tunafanya hatua hii, tunajikuta ya kwamba kuliko kabla hatujafanya hatua ya kwanza, si hapo tunaenda tunanyangula kanisa yote mzima. Mkuu huko niko na kesi na fulani, mwende mnisaidie. Haleluya. Watu tunakosea, matokeo yake kuliko kutengeneza, yule mwingine naye anasema mbona tulikuwa tu yaviongea mimi na wewe, kwa nini uanze uhusisha hapa wengine?
Ndio vinaenda haribika sasa, na lote pengine vilitengemana. Tatizo ni utaratibu, hatuko tunafuata jinsi Biblia inasema. Wakati ambapo ikishindikana, sawa, umeenda wewe mwenyewe imeshindikana, umechukua wengine wawili imeshindikana, ufanye nini? Biblia inatuambia mpaka mwisho. Shuka.
17 inasema, na asipowasikiliza wao,
Eti kama hawasikilizi wao, haiko na wasikiliza, ulienda na mke wako na mume wako na wengine, hakuwasikia nyinyi.
liambie kanisa,
Ndio sasa mkuje muniambie, au mkuje mumwambie vya Mungu, mkuje mumwambie Rurangira, mkuje muliambie kanisa.
na asiposikiliza kanisa pia,
Asipolisikiliza kanisa pia,
na awe kwako kama mtu wa mataifa
yani awe mpagani kwako, usimjali tena.
na mtoza ushuru.
Na mtoza ushuru. Mko mnapiga hizi hatua. Kama hizi hatua ambazo Biblia inasema zingekuwa ziko zinafanyika hapa, tusingilikuwa tunasikia fulani na fulani hawasemeshanaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hizi hatua, hii ni mojawapo wa hatua ambayo Biblia inasema wazi ya kisi ya kufanya. Hatua nyingine tunasoma katika Waefeso 2:14.
Efeso 2:14 nasema,
Inasemaje?
kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Eti kwa maana yeye ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Eti yeye Bwana ametufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mwili mmoja, kuwa mmoja.
akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Akabomoa kibambazi cha kati kilichokuwa kimetutenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kumaliza ya kutatua mizozo, migogoro ni kuhakikisha unabomoa kibambazi ambacho kinatafuta kuwatenga. Mnapoona ya kwamba hiki ni kibambazi, anza jifunza jinsi ya kuhakikisha kile kibambazi kisikue pale. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuikaa kimya. Wengine wanajua, acha tu nijikalie yangu kimya. Kimya nayo ni jibu ya huzuni. Kimya ni jibu ya huzuni, sio kwa Mkristo. Haleluya. Mkristo anapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hatua ya kufuata ni ya kusamehe. Hatua ya kufuata ni ya kusamehe. Acha kwanza nisimame hapa, kwa sababu hapa napo panakuaga tena mchanganyiko. Hapa pana mchanganyiko, hapa pa kusamehe hapa. Tena mwa Kristo hapa pana mchanganyiko kweli kweli. Wanavichanganya kweli kweli. Mkristo unasamehe. Nani Olivier ananikosea mimi. Sina haja ya mimi kwenda kumwambia Olivier nimekusamehe. Haleluya. Olivier kanikosea mimi, mimi namsamehe, yanaisha. Atajuaje kama nimemsamehe? Wakati ambapo ninapokutanana naye ninamsalimia, tunacheka kwa sababu haviko tena nini moyoni. Nishagafanya nini? Shagasamehe. Haleluya. Mimi nimemkosea Olivier. Mimi nimemkosea nani? Olivier. Na Olivier hakunisamehe. Ni jukumu langu mimi kwenda kumwambia Olivier, nisamehe, nimekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni jukumu la nani? Langu mimi kumwambia Olivier afanye nini? Anisamehe. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu, jukumu la kila mmoja wetu kuomba msamaha, na jukumu la kila mmoja wetu kusamehe. Tatizo ya ulimwengu wa leo, tunapenda sana tuombe misamaha. Mnasikia kwenye tunaviharibishia? Tunapenda sana tuombe nini? Misamaha. Na sisi ni wachache wa kuomba nini? Msamaha. Lakini kama tutanemeka kujifunza kuanza kusamehe, kusamehe bila kuomba msamaha, kusamehe, mbingu zitakuwa na nafasi.
Na ili ukuwe na moyo wa kusamehe ni kuangalia ya kwamba wewe Mungu alikusamea vingapi bila wewe kumuomba hata msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusamehe vingapi bila wewe kumuomba msamaha? Kwa hiyo kuhakikisha kuomba, unaomba msamaha. Kwa kumalizia, acha twende tuone jukumu la Wakristo katika kutatua mizozo au migogoro. Sisi ambao ndio hawa hapa ndio Wakristo, ndio kanisa yote hii, tuna jukumu fulani ambalo Mungu ametupa la kutatua migogoro. Lazima tuione na kila mmoja apige hatua ya kuwa anafanya lile ambalo Biblia inasema. Wakati migogoro inapozuka ndani ya nyumba, ndani ya jamii, ndani ya familia na kila sehemu yoyote ile, tuwe tunafanya hivyo. Tukifanya hivyo, mpendwa, tuna nafasi mbinguni, na zaidi ya yote tutaonekana ya kwamba kweli tumeokoka. Msomaji, tusomee Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20. Anasemaje?
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 8
18 hadi 20.
Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eti sisi ambao ni Wakristo, Kristo ametia ndani yetu neno la upatanisho ndani yetu kwa ajili ya kupatanisha wengine. Sasa swali linakuja kwako. Unaposikia kwamba kuna mizozo, je, wewe unapatanisha ama wewe ndio unaenda sasa kuibomoa yote? Bwana Yesu asifiwe. Je, unapatanisha au unabomoa? Ndio swali ambalo kila mmoja alichukue. Bwana ametupa neema ya kusema ya kwamba sisi tuwe wapatanishi. Mwambie jirani yako ya kwamba mimi ni mpatanishi. Haleluya. Soma Mathayo 5:9, tunaenda mwisho. Tunataka malizia, kuna baki kama dakika 5 tu tunamalizia. Mathayo 5:9.
Soma Mathayo 5,
5:9.
nisome katika jina la Yesu.
Amen.
Heri wapatanishi,
Eti heri wale watu wanaopatanisha wengine,
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
maana hao wataitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tuna upatanisho, sisi ambao ni wapatanishi, tutaitwa wana wa Mungu. Wale wanaofanya hii kazi ndio watakaoitwa wana wa Mungu, na sio wale tu ambao wanakalia kuona, lakini wale wanaoifanya hii kazi ya kupatanisha wengine wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo Mungu ametupatia, ambayo wewe na mimi tunahitaji kuifanya. Wagalatia, kabla hatujasoma hii Wagalatia, tutaisoma mwisho hii Wagalatia, kwa sababu baada ya kusoma hii Wagalatia nitaialika kwaya ipate kuja kutuimbia huu wimbo ambao unasemeka katika Wagalatia. Ingawa Roho wa Mungu aliwaongoza kutubariki nao mbele, hawakujua hili ndio neno ambalo lilikuwa limeandaliwa. Kwa hiyo hii Wagalatia tutaisoma baadaye. Acha tusome Waefeso 4:29, kisha utasoma 26. Tusikie nasemaje.
4:29 inasema hivi: neno lolote lililo ovu
Eti neno lolote lililo ovu au lililo mbaya
lisitoke kinywani mwenu,
lisitoke kinywani mwenu,
bali lililo jema
bali lile neno lililo njema
la kumfaa mwenye kuhitaji,
lenye kumfaa mwenye kuhitaji,
ili liwape neema
ili lipate kwenda kuwapa neema wale wanaosikia.
wanaosikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Neno mbaya lisitoke kinywani mwenu nyinyi kama vile Wakristo. Haleluya. Tusomee 26 ya hiyo hiyo inasemaje?
26 nasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi.
Musiwe au muwe?
Muwe na hasira
Eti muwe na hasira lakini musitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Shuka.
Jua lisichwe
Jua lisiingie
na uchungu wenu bado haujawatoka.
na ungali na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Eti hapo sasa kaza hapo, kwa sababu wengine hasira zinapiga mpaka mwaka wote mzima. Haleluya. Wengine hasira zinapiga mpaka wiki yote mzima. Alafu cha kushangaza, au acha niseme hawa, nitasema wanawake, mke na mme, unakuta mwanaume amesirikia mke wake wiki yote mzima na wako wanalala kitanda kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia tu, ulikuwa unaambiliwa karibu baba, unajikuta unaingia tu, hakuna karibu leo. Kesho tena unaenda kukazi, unarudia, unasikia hakuna karibu. Wamekasirikia. Jua kuwa na hasira haikataziwi. Kama jinsi nimesema tena, hata Yesu alisema kwamba mizozo kuwepo haina tatizo. Lakini Yesu alisema mwanzishi wa mizozo ndio yuko na shida. Eti? Na hapa tunasikia ya kwamba hasira, kuwa na hasira haina tatizo. Lakini jua isiingie bado unafunga nini? Hasira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusikie ya mwisho inasema nini? Wagalatia 6:10. Na baada ya hapo nitaomba kwaya ipate kuja huku mbele ipate kutuimbia huu wimbo ili tumalize kwa siku ya leo. Inasemaje?
Galatia 6 mstari wa 10. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi,
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, mahali popote pale unapopata nafasi,
na tuwatendee watu wote mema,
jitahidi kuwatendea watu wote mema,
na hasa
na hasa sana sana, zaidi sana sana,
jamaa ya waaminio.
jamaa la waaminio ambao ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tujitahidi kutendea Wakristo wenzetu mema. Tujitahidi kuwa watu ambao mema yanafuatana nasi. Kuko mwimbaji mmoja ambaye aliimbaga wimbo wa kusema ya kwamba tenda mema nenda zako, kwa maana wema haufanyi nini? Hauozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wenye kutendeana mema. Tuwe watu wenye kufikiriana mema. Tuwe watu ambao tunatafakari mema mchana na usiku. Kwa sababu jambo hilo ndio litakalompendeza Mungu. Kwa sababu hiyo, acha nikwambie, nikuachie jambo hili. Kanisa yetu ni kanisa nzuri, na unapopewa nafasi ya kuhudumia na kutumikia katika kanisa hili, ni vizuri uchukue nafasi uitumikie kama ipasavyo. Lakini ikiwa ya kwamba hivi vitu, hii mizozo itaambatana na wewe, ikiwa ya kwamba dhambi itaambatana na wewe, na ukajikuta ya kwamba umetoka kwenye uwepo wa Mungu, kuomba msamaha tu kwenye kanisa haijawa sababu ya kusema kesho urudie pa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nikianguka, kuomba msamaha haijawa tena nafasi ya kusema ndio nirudie kuwa mzee wa kanisa. Mtakuwa mmeharibu utaratibu wa kanisa hili. Bali kuomba msamaha kunanifanya mimi nimsogelee kanisa na nisogelee Mungu. Alafu wazee wa kanisa wanichunguze ili wasinibadili, wasinirudishe ile nafasi leo, kisha baada ya miezi miwili tena nikaenda kufanya nini? Nikaenda kuanguka tena, wakanitenga tena, nikiomba msamaha tena wakaja kunirudisha. Na ndio maana mtaona wengine ambao walitenguliwaga tangu zamani Lakini wanaweza kuwa wanapenda wafanye kitu fulani, wanapenda wasimamie, lakini mpaka leo bado hawajasimamia. Kwa sababu gani? Tunapenda tuhakikishe kwamba uhusiano wako wewe na Mungu umerudi, uhusiano wako wewe na kanisa pia umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa kumalizia, acha tualike kwaya karibu ili tusikie tena huu wimbo jinsi walivyotubariki, ili tusikie, na baada ya kumalizia ya kusikia hapo, basi vipindi vingine vitafuata na Mungu atubariki. Amen. Tufuate huu wimbo kwa makini kwa sababu unabeba ujumbe mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemjalia, na sisi sote ambao tunasikiliza, Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamalizia katika matangazo. Tangazo la kwanza ni kusema kwamba siku ya Jumapili ijayo tutaingia, labda tutajulishwa katika grupu yetu ya kanisa, kwa sababu tunakuwa na kipindi ambacho ibada ya Kiswidi inaingia. Ikiwa tutapata hiyo ripoti, tutatangaza katika grupu ya kanisa kwamba tutaingia na saa 6:30 au tutaingia na saa 8. Itatokana jinsi mtakavyosikia matangazo ndani ya grupu yetu. Mungu wetu asifiwe sana. Na kwa hiyo tunasema karibu tena kwa wageni wetu wa siku nyingine, isiwe leo tu, bali ni kuendelea kabisa. Tuendelee, maana sisi sote tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu wetu asifiwe sana. Na labda mengine yatajulikana huko mbeleni. Kwa hiyo tutakuwa na mazungumzo kidogo na familia ya dada yetu Brenda kwa mwisho wa ibada. Na vile vile tunapenda kuwajulisha kwamba kufuatana na jinsi mtumishi wa Mungu vile alivyosema kwamba hata kuwepo katika siku hizi, kwa hiyo anakuwa na safari, ameondoka, na labda kwa siku ambazo zinazokuja mbele atakuwa tena amerudia. Na vile vile dada yetu Pascaline amehama, haiko tena hapa Stockholm, anaenda nje kidogo. Ikiwa mtakuwa mnamuona kwa siku kama vile ngapi, amesha kuhama, na labda ikiwa Mungu atakuwa amemjalia atakuwa anafika na itakuwa ni vizuri. Na vile vile mtatuombea na sisi vile vile ambao tuko katika nyumba za kuhamishiwa, labda na sisi tutahama kesho, nasikia tunakuwa Göteborg. Lakini ni kuomba Mungu ili kwamba Mungu atuweke hapa karibu karibu, sababu tunakuwa na ombi kwa Mungu, Mungu tusaidie tuweke hapa karibu karibu ndani, sababu tukienda mbali itakuwa ni kwa kweli, lakini sio vizuri. Nadhani haiko ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani kwamba sisi sote tuwe hapa karibu ili kwamba tuendelee kujenga mwili wa Yesu. Mungu asifiwe sana. Tunamaliza. Kwa hiyo tunataka kanisa kusimama na tuombe maombi ya kubariki mkutano. Ninaalika pastor kuja na kubariki kanisa kwa maombi ya mwisho. Karibu.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalishukuru jina lako kwa siku ya leo, kwa maana umekwenda kuzungumza nasi na kunena nasi, na umekwenda kutupa kibali cha kufika siku ya leo kwa ajili ya kuliabudu jina lako na kulitukuza. Hivyo Bwana, ninaomba neema yako, upendo wako, amani yako iambatane na watoto wako katika wiki yote hii mzima. Wale Bwana ambao wanahitaji kazi, upate kwenda kuwafungulia milango na kuwapa nafasi na kuwapa kazi. Wale wanaohitaji nafasi za shule, uende kuwapa Bwana. Na wale Bwana ambao wana mahitaji mbalimbali wanakulilia mchana na usiku, ninaomba upate kwenda kujibu mahitaji yao. Ninaomba neema yako, upendo wako, baraka zako na ulinzi wako uambatane na kila mtoto wa kanisa la Neema, kuanza sasa